Kwa imani wal Islam, si katika uwanaume, si katika rujula mtu kumuinulia mkono mkewe kumpiga, si katika qiwama. Wengi wanafahamu makosa, anakwambia rijalu qawwamuna. Tena mwingine akikusomea hii aya mpaka kunje na ngumi haswa, rijalu qawwamuna. Sasa ukishakunjiwa ngumi, ukisomewa hii aya ishakuja katika picha yako kuwa maana yake ni ya kiwama ni kutumia nguvu. Nani alokuambia kiwama maana yake ni kutumia nguvu? Nani alokuambia rujula wanaume maana yake ni kupiga? Rijula ni idaratul mawaqifi bilhikmati walaql, ukaweza kumeneji yale matatizo ambayo kwamba yanapatikana katika nyumba yako na ukayaendesha kwa hikma na akili. Huo ndo wanaume. Kiwama ni masulia ya kuweza kumhifadhi yule mwanamke ambaye kwamba umehusiwa wewe ukaambiwa rifqan bil qawarir, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, ukahusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zaidi ya hadithi moja, ni umhifadhi, umshike kwa uzuri, usimvunje vunje. Alikuja Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja, akamwambia Rasulullah, jariya wangu, kijakazi changu mwanamke amefanya kosa fulani, nikampiga mpaka akaanguka chini. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami asema, nilipomwambia maneno yale Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akayahisi uzito yale maneno, hakupendeza na kile kitu alichokifanya. Nini alichomwambia Rasulullah? Alimwambia i'tiqha fa innaha mu'mina, nenda kamwache huru, adhabu yako kwa ajili umemtandika umempiga. I'tiqha fa innaha mu'mina, kamwache huru, yeye ni mu'min huyo jaria wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni funzo hili anampa sahaba wake Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami kuwa kija kazi, kama ni binti, kama ni mke, akikosea hapigwi. Leo mtu akija akifanya kosa ndani ya nyumba yako usharusha ngumi, tena upigwa watu mpaka uso. Na tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, ama balaghakum anni la'antu man wasama al-bahima fi wajhiha au darabaha fi wajhiha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam analaani mwenye kumtia alama mnyama katika uso wake na kumpiga mnyama. Hatuzungumzii mwanadamu, mnyama anamlaani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kumpiga mnyama katika uso wake. Kefu leo mwanadamu mwenzako unapompiga katika uso wako, kefu leo mke wako, mama wa watoto wako, mshirika wa maisha yako ambao kwamba unaishi naye chini ya sakafu moja, unapompiga katika uso, watu wapigwa vibaya Sheikh, mpaka ile sura inageuka kabisa, unashindwa kufahamu huyu, macho yamefura, ukimwangalia sura yote nyekundu, mtu amepigwa mangumi. Laana tupu hizo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa Sayyiduna Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad tafa ala ali Muhammadin nisaa'un kathir yashkuna azwajahun. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekuja kwa ali Muhammad, yani wamekuja kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake wengi ambao kwamba wanashtaki waume zao, twapigwa sisi kule na waume zetu, tufikishie ripoti yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema wamekuja wanawake wengi wakileta ripoti za kupigwa, wakileta ripoti za kutumiliwa maguvu na kutwezwa na waume zao. Nini alichokisema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa maneno machache tu akasema, ulaika laisu bikhiyarikum. Maneno matatu tu, ulaika, hao ambao kwamba wawatesa na kuwapiga wake zao, ambazo ripoti zao zimeletwa, ulaika laisu, sio, bikhiyarikum, katika wema wenu ama wabora wenu.
Mtume sallallahu alaihi wasallama amewatoa katika daraja ya khairia, ya ubora, si bora wenu hao. Sasa igeuze, na maana bora yupi? Ni asiyepiga. Ulaika laisu bikhiyarikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam bainisha wazi kabisa, yule anayeinua mkono kumpiga mke wake si katika khiyarukum. Na ndio maana ikaja katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma daraba shay'an qat wala mraa wala khadima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapiga chochote katu, hata mwanamke hata mfanyikazi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuna hata siku moja ameinua mkono akampiga mke katika wakeze. Mimi na wewe tunajidai sunna, si tunasema tunafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume hakupiga mke, wewe unapopiga ufuata sunna ya nani? Swali ni kuwa Mtume hakupiga mke, hii ndio sunna yake, kitendo chake. Mizani yangu, mikiasi yangu ni kufuata kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakupiga mke kwa sababu gani? Anasema wanaopiga si katika khiari yenu, si katika ubora wenu, na hakuna alofika daraja ya khairia ya juu kama Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mtume yule ambaye kwamba ndio kudwa wako, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mwenyezi Mungu ametuambia tuna kiigizo chema kwa mtume yule ambaye kwamba ndio role model wetu, hakupiga mke. Sasa mimi na wewe tunaponyosha mkono tukampiga mke, huwa tumejiiga na nani? Bila shaka tumejiiga na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ma darab, Rasulullah hajapiga hata siku moja mke katika wakeze. Sio kuwa hawakosei, ili usije ukasema lakini wale ni ummahatul mu'minina bana, wale mama waumini hawakosei. Nani anakuambia hawakosei? Wakosea tena makosa yako ambayo kwamba wameyafanya yanautia hasira haswa. Na leo kula siku moja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yasemekana kutoka kwa Safia ama Hafsa, moja katika wakeze, na kuja katika nyumba Saida Aisha radhiallahu anha, kwa wivu na hasira akakipiga Saida Aisha, sahani kaanguka ikavunjika. Kama ni mimi na wewe pengine tungekuwa tusharusha ngumi, tushapiga mtu kofi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam acheka na kutabasamu. Gharat ummukum, angalia mama yenu mfanya wivu, acheka swa. Kama ni mimi na wewe tungekuwa tushabadilisha sura, zishakuwa nyekundu, tusharusha pengine chochote kilokuwa mbele yetu, ni fimbo, ni kiatu, ni nini, shapiga na chochote, si ndio tunavyofanya?